Na wajivunia mbunge wao.
Naam.
Chiba chiba si mawa yeye mawa Fravaganira mawa kanigata yangana yeteo mawa nangai.
Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo tunakuja kwako na makala mengine na mahojiano mengine, na hii leo tumefanikiwa kumpata mbunge wa Jomvu Badi Twalib ambaye hivi sasa anapania kuingia awamu yake ya nne na maarufu kama Fulangenge, na kuna mengi tu ambayo tutazungumzia kuhusiana na safari yake ya ubunge tangu awe diwani na vile vile masuala mengine yakiwemo mambo ya chama cha ODM. Tutazungumzia vile vile akiwa hayuko bungeni, labda anajishughulisha na nini na mambo yake ya mziki, mbona akaja kupenda mziki wa rumba. Naam, shukrani sana mheshimiwa, na asante sana kwa kukaribisha katika maeneo haya.
Aha. Asante sana.
Naam, mwaka 2026 unakupeleka vipi?
Namshukuru Mungu unanipeleka vizuri sana, unanipeleka vizuri sana.
Naam.
Nashukuru tumeona mwaka vizuri na pia kwa staili yake. Kwa shauri katika kuanza mwaka 2026 niliweza kuanza mwaka na wananchi wangu pale kwa ndege ya Badi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kuomba tu uwe mwaka mzuri, mwaka wa heri ambao utatupeleka vizuri. Yes.
Najua wewe unapenda mambo ya rumba sana, tutazungumza baadaye, lakini kwa kiduchu tu waonjeshe watazamaji wako. Wanataka kusikia sauti yako.
Kweli mimi ni mpenzi wa rumba na artist wangu sana ambaye mimi katika rumba huwa nampendelea ni Ferre Gola, na vile vile yule marehemu ambaye alifariki akiitwa Papa Wemba, lakini kwa sasa nitawapatia tu moja ya Ferre Gola, ile ilikuwa inaitwa Vita Imana.
Naam. Naam.
Chiba chiba si mawa yeye mawa Fravaganira mawa kanigata yangana yeteo mawa nangai angana boho angana bona miloko lanzoto nanga pamba. Yeah. Tumekupa hiyo.
Inamaanisha nini kwa Kiswahili? Hicho ni Kilingala.
Yes, Kilingala alikuwa anaimbia katika mambo ya Vita Imana, kumaanisha mambo ya mapenzi, na hiyo mambo ya kawaida.
Naam. Naam.
Pata mtu ambaye unampenda basi
Naam.
ndio.
Naam, tutashikilia hapo hapo, tutarejelea baadaye, lakini tuelezee kuhusiana na Badi Twalib nani, safari yako imekuwaje hadi ukajikuta kwenye siasa?
Badi Twalib ni kijana ambaye alizaliwa kule Jomvu Kuu, na mimi ijapokuwa unaniona kijana mwepesi hapa, lakini nina miaka, kwa sababu nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1974.
Mwanzo una jina lako fulani maarufu na si Fulangenge, ni jina.
Mimi jina yangu ni Garang Dimabiori Mzee Fulangenge.
Naam.
Huyo ndio mwenyewe Mheshimiwa Badi Twalib. Maisha yangu nilianza kuzaliwa pale Jomvu Kuu, nikasomea Jomvu Primary School, nikakuja kwa Hamisi High School hapa ambapo nilisomea kwa mambo ya elimu pia, nikamaliza Mount Kenya University. Nimesomea KCA University as well in conjunction na International Republican Institute ambao tulisomea mambo ya governance, ndio huko nilianza before kwenda kuchukua Bachelor in Business Management pale Mount Kenya University. Na hasa katika hiyo background, education background yangu, lakini katika kuanza maisha haswa, nilianza maisha katika kufanya kazi pale clearing and forwarding katika kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Kenuga, na nataka kushukuru sana kwa sababu that company iliweza kunishape up vizuri kuwa na power to negotiate, kwa sababu kuna watu wengi ambao nilifanya nao kazi nikiwa mdogo sana.
Naam.
Nilifanya kazi na Brown Ondego akiwa yes, akiwa mkubwa wa P&O Nedlloyd.
Ambaye alikuwa akuja akakuwa MD.
Kwa hivyo mimi nilikuwa wakati nikifanya kazi shipping huko, tuliweza kufanya kazi kule. Vile vile Safmarine tulifanya kazi na Mzee Mturi ambaye pia alikuwa MD KPA at one time. Na wako wengi ambao tumefanya nao kazi wakati ule wa kufanya hiyo kazi clearing and forwarding. Nataka kusema vizuri sana kwa nimefanya kazi na Mheshimiwa Ali Hassan Joho wakifanya katika kampuni yao ya Sai Enterprises na Prima Holdings.
Nimefanya kazi na brother yake Abu Joho ambaye wakati huo sisi tulikuwa tukifanya kazi pia Kenuga na tukishirikiana pamoja. Nimefanya kazi na Mheshimiwa William Kabogo ambaye alikuwa kampuni yake ni kuelekea pale railway ambayo ilikuwa yes.
Oh, alikuwa na kampuni yake. Naam.
Tumefanya kazi na Mheshimiwa Hatimu wa Shetani. Tumefanya kazi na Mheshimiwa Suleiman Dori. Tumefanya kazi na watu wengi ambao tulikuja baadaye tukajikuta katika mambo ya siasa na tukatoka katika ile bahari ile, lakini kaa tuko kwenye bahari sasa nyingine.
Nyote mkaingia kwenye siasa.
Alafu vile vile pia nataka kusema kitu kimoja kizuri sana ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. At a very early stage nikifanya clearing, mimi niliweza kuoperate transport business katika wakati ambao kulikuwa na vita ya Somalia. Wasomali wengi sana walikuja sehemu inaitwa Aldina pale Jomvu. Red Cross waliwaleta wale wakimbizi wakiwa wako kule. Lakini tunapojua maisha ya zamani kulikuwa na Kenya Bus Service. Kwa hivyo katika watu wa kwanza wa kuanzisha transport business ya matatu, mimi nilikuwa mmoja wao. Kwa sababu Kenya Bus Service ilikuwa ni Kenya Bus Service peke yake.
Hizo za Kenya Bus Service ama nyingine sasa matatu tayari.
Jomvu ilikuwa hakuna matatu wakati ule.
Nakumbuka ni zile basi mbele na nyuma zinafanana.
Mbele na nyuma zinafanana, na wakati ule kulikuwa na basi hizi ndefu, hizi ndefu hizi mini buses ilikuwa ikiitwa Guu Kishogo. Guu Kishogo.
Gugishogo.
Guu Kishogo.
Ngugishogo.
Guu Kishogo. Guu Kishogo.
Go Kishogo. Kuna wengine kwa sehemu zingine sio ndo mawingo.
Ndio walikuwa ndio kama hizo walikuwa wakifanya fanya kazi, lakini matatu business.
Naam.
Mimi nilianzisha matatu ikiitwa Braves ambazo ndio tulianza sisi. Mimi kwa hizo matatu ni zangu, na wakaja wenzangu wanaoitwa Shabwa ambao walikuwa pale Jomvu madukani, alafu kisha baadaye wakaingia Blood Brothers, alafu akaingia na matatu yake ilikuwa moja, ndugu mkubwa wa babangu pia naye alikuwa na matatu yake, lakini na yeye pia kaopt kuita Braves kama zile matatu zangu. Kwa hivyo
Sasa zilikuwa zinahudumu kutoka Jomvu kuja
Jomvu Mwembe Tayari, Jomvu Mwembe Tayari ndio wakati ule nilikuwa tukifanyia hiyo kazi polepole pole, na nilijiingiza katika mambo hiyo ya biashara at a very early stage. Kwa hivyo baada ya hapo nilishughulika, nilipoacha clearing ndio baadaye, kwa sababu umeniuliza safari yangu 2007 ndio nikachaguliwa kama diwani wa Jomvu.
Naam.
Alafu 2013
Ule wakati meya akiwa Montar.
akiwa Mudhar, wakati ule meya akiwa Mudhar, nataka niseme vizuri sana kwa mimi nilikuwa kansela wakati ule, na mambo ya upinzani hatukuanza leo pia, kwa sababu siku ile nilikuwa kwenye kampu ambayo ni ya rafiki yangu Taufik Balala, na nilikuwa mimi ndo mchoraji, tukipanga na tukienda pamoja tutachorachora vipi hapo na vipi, tukang'ang'ana kutoka 2007 na mpaka 2013 nikachaguliwa mbunge, 2017 nikachaguliwa mbunge tena
Naam. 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 Jinsi ya kumung'oa. Hiyo 2007 ukichaguliwa kama diwani ilikuwa kupitia chama gani?
chama cha ODM.
Naam.
Na leo mimi nataka niseme kitu kimoja kwa watu wengi sana nasikia wana zungumza sana. Sisi kule
Kwa ni founders.
Kongo tunasema ya kabambe ya nguvu sana, wanaongea ongea, lakini founders wa ODM, the first timu ya kwanza ya ODM ambao waliweza kuchaguliwa 2007 baada ya ODM kuanzishwa 2005. Mimi nilichaguliwa kansela.
Baada ya hiyo referendum. Naam.
Yes. Kwa hivyo mimi nilichaguliwa under ODM 2007, alafu baadaye ndio nikachaguliwa kwa Wiper ticket katika mambo ya kuchagua ubunge 2013.
Naam.
Kwa nini nilichaguliwa kwa Wiper ticket? Ni kwa sababu tunajua mambo ya primaries.
Naam.
Niliweza kudhulumiwa katika nomination ya ODM na mimi nilikula wawembe.
Oh, pia wewe alikukumba.
Tena wawembe nilikula vizuri sana. Sasa ningesikia watu wengine wasema kuna watu fulani walikumol. Sasa unashinda walikumoli ndio walikutia kisu.
Ama
Kwa hivyo nilidhulumiwa, alafu nilipodhulumiwa by then nika shift kwa Wiper, lakini wananchi wakasimama na sisi vizuri, tukapita mara ya kwanza na Wiper, nikarudi ODM 2017 na nikapita tena na ODM 2022.
Wiper.
Kwa Kwa hivyo katika chama cha ODM nataka niseme kuwa sisi ndio founder, naweza kusema pioneers, watu wa kwanza kuchaguliwa baada ya chama cha ODM kuanza kuchaguliwa, kuanza kuundwa, kwa sababu nakumbuka vizuri sana chama iliundwa 2007 alafu na sisi 2005 na sisi tukachaguliwa 2007. Kwa hivyo leo tukiingia katika history, the first members to be gazetted ambao walichaguliwa katika chama cha ODM, mmoja atakuwa ni Mheshimiwa Badi Twalib.
Chama cha ODM, first borns.
Na katika tuliojaribu kufikia kwenye parliament ambao tulitoka makansela, nashukuru saa hizi tuna serve na MP wa Mavoko Patrick Makau ambaye alikuwa meya wa Mavoko.
Naam. Mavoko.
By that time alikuwa kansela. Leo tumeingia parliament pamoja, tumefikisha vipindi vitatu pamoja. Vile vile kule Nakuru Gikaria ambaye ni chairman wa Energy, tulikuwa ni makansela sote pamoja.
Namjua ule mzee.
Kwa hivyo tukienda tukiingia kule parliament, kuna certain crop ambao tulikutana oh, vipi tumetoka council sasa hivi sasa tumeingia katika parliament.
Ndo vigogo legend.
Leo nashukuru Mungu kwa sababu whether mtu atataka ama hataki, lakini by its terminology I'm a ranking member, kwa sababu mimi nahudumu kipindi changu cha tatu katika Parliament of Kenya.
Naam.
Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Na mwaka ujao taka chako cha
Mwaka ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni bado niko kwenye ulingo, lakini kitu cha muhimu sana ambacho nasema ni kwa kuwa wananchi wangu wa Jomvu ndio pila kubwa sana ya katika masala ya uongozi wa kunichagua mimi, kwa sababu kama jana tumeona.
wewe kuchaguliwa na utupe hiyo siri na utuelezee yale ambayo umeweza kutekeleza kwa kipindi hiki chote.
Nashukuru sana kwa sababu nilichukua hatamu 2013 ikiwa Jomvu vitu vingi sana hatuna, kwa sababu Jomvu tuli derive Jomvu from Laja Changamwe. Kwa hivyo wakati Jomvu tulipochukua kutoka Changamwe, huduma nyingi ilikuwa tukichukua kutoka Changamwe. Lakini wakati ule nikitaka kusema hata DCC alikuwa hatuna. DCC wetu wakati wa 2013 Jomvu kiundwa alikuwa anaitwa
Hivyo tuseme pia kifupi, wewe ndio mbunge wa labda wa pili Jomvu ikikatwa kutoka kwa Changamwe, ama ni wa kwanza?
kwa lugha sanifu ya Kiswahili, mimi ndo nilibikiri.
Oh, naam, wewe ndio wa kwanza.
Bwana, kwa hivyo mimi ndio wa kwanza na mpaka saa hizi mimi ndio ambaye nimeshikilia Jomvu, kwa sababu Jomvu ilianza 2013, mimi ndio mbunge wake wa kwanza mpaka saa hizi mimi ndio niko pale Jomvu.
Wewe, yani wewe umekuwa kama Museveni, hawajui mwingine.
Lakini mimi niko na imani uongozi unatokamana na vitendo vyako vile ambavyo uko navyo.
Naam.
Na wakati ule nikieleza historia nataka kusema kuwa Jomvu tulikuwa tukichukua service nyingi sana kutoka Changamwe. Mfano, kulikuwa na DCC wetu akiitwa Gitonga, OCS akiitwa Muthee. Tukiwa na shida Jomvu mpaka tulikuwa tuende Changamwe ndio tusuluhishe matatizo yetu huko. Lakini leo tunavyozungumza, Jomvu nimetengeneza sub county headquarter.
Naam.
Jomvu saizi is a self-reliant constituency. Ofisi zote za serikali ziko, na ofisi kwa watu wa Jomvu iko siri moja nzuri sana ambayo nimeifanya, kwa wengi hawajaelewa ilikuwa ni kwa nini. Katika sehemu nyingine utapata ofisi ya kitambulisho iko hapa, ofisi ya kura iko kule, ofisi ya registrar sijui wa nini iko mahali hapa, ofisi sijui ya nini iko mahali fulani.
KRA sijui wapi.
Jomvu nimewatengenezea one stop shop. Ukienda kwa ofisi ya mbunge, zile ofisi nyingine zote utazipata hapo. DCC utapata hapo, ACC utapata hapo, police commander utampata hapo, kwa traffic commander utampata hapo, watu wa vitambulisho utapata hapo, watu wa elimu utapata hapo, registration ya birth last week wameingia hapo, CDF iko hapo, liaison office iko hapo, ofisi ya mbunge mwenyewe iko hapo, ofisi ya children's iko hapo, ofisi nyingi sana ziko hapo mahali pamoja.
CDF iko hapo.
Kwa hivyo ukiingia ni one stop shop, haina haja ya kusumbua watu. Wanaingia, wanapata huduma, wanashika njia, waenda zao. Na mimi nataka kuchukua fursa hii kusema kuwa ndani ya Jomvu maofisa wangu wote wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Hujasikia kelele nyingi kuhusiana ati kuna mambo ya ofisi ya vitambulisho kuna shida, ofisi ya fulani ati kuna mambo fulani ambayo hapana. Wengi wanajua kozi yao ni kutaka kuserve watu wa Jomvu, na mimi nashukuru Kuwa watu wa Jomvu sasa wanaweza kupata huduma yao. Pia vile vile Chanji, ndugu yangu, nataka kujivunia na leo mimi nikikaa nina raha sana. Mfano Miritini ward, katika ward zangu tatu kulikuwa na watu wakitoka Miritini ward waenda Mwamdudu, ambao Mwamdudu ni Kwale County, kwenda kutafuta elimu, na ni watoto kutoka Mombasa County ambao ni Miritini, wavuke waende, wavuke barabara mbili waende mpaka huko Mwamdudu kwenda kule.
Na kiuchumi Mombasa iko juu ya Kwale.
Na kiuchumi Mombasa iko juu ya Kwale, lakini namshukuru Mungu nimetengeneza full fledged school inaitwa Maganda. Sasa watoto wangu badala kuvuka pande ile, sasa hizi wanasoma kwao. Leo hapa Kibarani kuna watoto wetu ambao walikuwa wakitoka wakija huku Mvita, ambao wanakuja soma Makupa, Makande ama waruke Changamwe kwenda mahali kwingine. Leo kuna Kibarani Primary School. Leo kuna sehemu inaitwa Mwamlai, ilikuwa haina shule kabisa. Leo nimejenga shule huko Mwamlai. Jana tulikuwa na nyinyi wanahabari kule Miroroni, gorofa ya kwanza tangu uhuru.
Hilo jina linamaanisha nini?
Mreroni juu huko kabisa. Tunasema kwa hatuwezi huduma, tukasema gorofa tutajenga mahali fulani, kwengine tunakuacha. Jomvu is a constituency of equal opportunities.
Naam.
Maadamu wengine wampata na kule pia tumepata hivyo hivyo. Hivi sasa ndani ya Jomvu tutatengeneza stadium worth 25 million. Na nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais William Samoei Ruto, ameniongezea 25 million nyingine juzi ili tuongeze katika hiyo kutengeneza stadium yetu ya pale Amani Primary. Juzi tukifungua ile commuter train kutoka Miritini kwenda mpaka town, nilimwomba rais nikamwambia through CSR hakuna kitu Kenya Railway wamefanya ambacho waweza kusaidia katika sehemu ya pale ambayo inaanzia Miritini. Amenipa 10 million ambayo hiyo nitaianzishia junior secondary pale Maganda.
Naam.
Alafu vile vile nikiangalia kuna vitu vingi sana Jomvu, serikali kuu pia imetubless.
Barabara iko vipi?
Barabara endelea vizuri, barabara kubwa endelea vizuri, kwa sababu leo pia napata hii fursa nataka nifafanue. Barabara kubwa ya Nairobi ambayo inaitwa Project Road A109 inayotoka kutoka town kupitia Madafuni kwenda mpaka Mazeras mpaka town mpaka Nairobi. Hivi sasa hiyo hali vile ambavyo hiyo barabara iko sivyo ilivyokuwa zamani, kulikuwa na shida. Leo mimi nawaambia ndani ya Jomvu, mimi nilikuwa diwani 2007. Trademark yangu kubwa, siasa yangu kubwa ilikuwa ni kusimama na vijana wenzangu na makanselas wenzangu, tukija tukisimama ati tunaambia malori yakae kando, tunaambia mabarabara yakae kando, kwa sababu trademark yetu ilikuwa nini? Ni traffic jam.
Naam.
Lakini leo kile kipande ambacho kimebakia kidogo ni kipande cha pale Madafuni. Saa hizi tunamshukuru Mungu, flyover tangu uhuru ulikuwa hatuna hapo Madafuni, tunapita na flyover sasa inakwenda juu. Na tukiangalia pia katika sehemu nyingine tunaona kwa watu wana furaha na wanakuwa na nini. Juzi nikisema hivyo katika masala mambo haya, kulikuwa na mama yetu mmoja wa NGO anaitwa Mama Rita ambaye alikuja na watu wake wa NGO kufika pale. Zamani walipokuwa wanakuja kule kuangalia mambo ya health walishindwa kupita na gari, lakini juzi walipokuja waniuliza, Mheshimiwa Badi, hii ni Jomvu ama hii ni sehemu nyingine? Kwa nini nasema hivyo? Mimi nina haki ya kuizungumzia Jomvu kwa maendeleo yake. Leo katika Miritini Interchange hapo chini Bonje, zamani ilikuwa ni msitu na milima, lakini leo Miritini Interchange barabara inakupeleka Dongo Kundu, barabara inakupeleka airport, barabara inakupeleka KPA, ha?
Na ilikuwa sehemu ya ajali sana. Ilikuwa sehemu ya ajali sana.
Sehemu ya ajali sana inakupeleka KPA, barabara inakupeleka Port Reitz, vile vile Dongo Kundu bypass ambao ni major project ya serikali ambayo ilikuwa under Vision 2030 inaanza kwangu Jomvu. Leo ukitaka kwenda Kwale huna haja ya kupitia na feri, unapitia na hapo tena unakwenda zako mpaka Kwale. Kuna barabara unatoka na kuingiza Mombasa town. Alafu vile vile kadiri na hapo mpango wa serikali ya William Samoei Ruto, kuna barabara itatoka hapo sasa, wacha hizi za kuja Dongo Kundu, itatoka hapo kwenda mpaka Mtwapa, ambayo siku zijazo badala ya mtu kutoka Nairobi kuingia mpaka town, hata ingia town, akifika hapo kwa interchange atakata kona, atakwenda zake mpaka Mtwapa.
Town itakuwa ni gofu.
Kwa hivyo inamaanisha mimi nasema nini leo? Nasema kuwa ikiwa hiyo interchange ndio ambayo itakuwa ya connect kila sehemu na itakuwa ni branch ya kila sehemu, Maana yake ni kwa kuwa kwa wenye business oriented minds, hiyo sehemu hapo itafunguka kwa biashara, kwa ajili yule anayekuja akishuka hapo lazima atakuwa na connectivity ya Mtwapa, lazima atakuwa na connectivity ya Kwale, lazima atakuwa na connectivity ya airport, lazima atakuwa na connectivity ya port. Kwa hivyo leo tumepata maendeleo mengi, na kando pale tuna barabara ambayo inatoka Madafuni inakuja mpaka Rabai. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ukitaka kuja Jomvu in terms of infrastructure, leo umetoka Dongo Kundu na bahati mbaya usiweze kujua barabara ya kuchukua tani kukurudisha mpaka town, na uchukue tani ya kwanza kama vile Dubai ya kupeleka mpaka Mazera kisha ndo urudi. Kwa hivyo Jomvu maendeleo yashika Dubai sasa hivi.
Ujikute kwa Nairobi. Naam. Na upande wa basari wazaje ku
Pande ya basari umeniuliza swali zuri ndugu yangu, na leo nataka kusema nikisimama hapa I'm a very proud person. Nikisimama hapa nimeweka mipango kabambe. Jana nimefungua shule ambayo ni Miroroni Comprehensive School. Tarehe 29 nitapeana bursaries kwa walemavu wote Jomvu, ambao tumesema kwa mara ya kwanza walemavu safari hii hatuwachanganyi na watu wengine. Ndio nikasema Jomvu is a place of equal opportunities. Kwa hivyo tarehe 29 tumeset aside kwa walemavu peke yao, na tuwa walemavu wale tutawaita pale Central Place, tutachukua mali zao, alafu tuwapatia fomu zao, tuwajazia. Na katika kuwajazia walemavu wale, kitu cha muhimu tu tutawaletea, badala ya wao kwenda kwa machifu kujaza, machifu tutawaletea sisi kwa walemavu wawajazie. Tumalize pale, washike njia waende zao, hiyo itakusubiri cheki zao. Tarehe 30 tumesema all day schools katika Jomvu. Shule moja ina watoto karibu takribani 1900. Uweza kupata shule nyingine ina watoto 1700. Leo kuna World Bank School ina watoto 2500 na is a primary school. Kwa hivyo katika high schools hizi zetu zote tumesema kuwa badala kuchukua wazazi kuenda nao kwenye kiwanja kuchukua fomu za basari, mimi mbunge ndio ambaye nitachukua fomu zote za basari, nitembee kwa every school ambayo nikienda Miritini Secondary School, kutoka mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho atapata fomu ya basari. Nikienda Kajembe High School, kutoka mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho atapata fomu ya basari. Nikienda Miritini Complex, kutoka mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho hivyo hivyo. Nikienda katika Jomvu Girls hivyo hivyo. Na katika shule hizi zote, kila shule nitaweka chief ndani kama tulivyofanya last year. Watoto wanajaza, chief wanawasainia, watu wangu wanakuja jioni wanachukua fomu wanarudisha ofisini. Mtoto tunampatia coupon ya kuonesha kwa amejaza hiyo fomu, anapeleka nyumbani, anamwambia mzazi wake, Mheshimiwa Badi amenijazia basari skuli. Kwa hivyo hiyo tumezuia karibu watoto takribani 2500 ambao wazazi wao walikuwa waje kwenye venue na kwenye viwanja, lakini itakuwa tumewazuia kutoka that burden, na wakati wa kutoa checks zile hawatakuja pia kwenye uwanja. Tutachukua checks zile tutazipeleka kwa shule ili kila mmoja tuone kwa mpata nini cheki yake. Alafu siku ya tarehe 31 we have to take into account kuwa ndani ya Jomvu kuna watoto ambao wanasoma day schools ambazo ziko within Jomvu, lakini kuna wazazi pia ambao watoto wao wasoma outside Jomvu. Kwa hivyo kuna centers ambazo tutaziweka. Centers zile wazazi sasa watakuja, wakija wakichukua every ward katika designated centers ambazo tutakuja kuchukua basari.
Naam.
Mimi naamini tumefanya vizuri pande hiyo kwa ajili mwaka jana, hii mwaka yetu ya nne, mwaka jana tumeona kuwa tukifanya zoezi hili kawaida wana watu 2000 3000 wanakaa ofisini siku ya pili, lakini tangu tukianza mambo kama haya ofisini kwetu hakuji wazazi siku ya pili. Ni kumaanisha kuwa wazazi wengi watoto wao tumeweza kuwafanyia consideration. Kwa hivyo katika shule ambazo ni day school zangu zote, nataka kuzungumza hapa wazi kwa mwaka jana tuliweza kuwapatia hivyo, na mwaka huu shule zote ambao wazazi watoto wao wanasoma katika day school zetu, kutoka mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho, wote tutapatia basari. Kwa hivyo tukiangalia katika mfumo huo umetupatia elimu kubwa sana sisi. Tobias, miaka ya nyuma mimi nilipochukua hatamu ya uongozi, basari tulikuwa tukileta watu kwenye kiwanja kama stadium, Badala ya kuwapatia watu usaidizi, unkuwa watesa watu kama tournament, wawatesa kwa sababu watu wauana hapo, watu wazimia hapo, watu wapata shida hapo.
Kama wanakuja tournament.
Lakini hivi sasa tumebadilisha, badala ya watu kufuata huduma ile kwenye viwanja, sisi sasa ndio ambao tunawafuata nini wananchi wetu hapo mahali.
Naam.
Na hiyo ndo nakwambia kitu kimoja, umeuliza siri ni kwa nini Fulangenge anchaguliwa kwa mara ya tatu, ni huduma, na huduma ni kama hiyo, na nina imani mara ya nne pia Fulangenge ataingia kwa sababu huduma ni safi.
Naam.
Yes.
Changamoto ambayo pia imekuwepo ni unyakuzi wa ardhi ya umma na zaidi katika shule. Ni vipi unalikabili suala hili?
Nashukuru umeniuliza swali zuri sana Tobias, ndugu yangu, nataka niseme kitu kimoja. Swala hili ni swala nyeti na ndio sababu limeniumiza kichwa sana nikiwa mbunge wa Jomvu. Leo nimejenga ukuta Mwamlai, leo nimejenga ukuta Maganda, leo nimejenga ukuta Miritini World Bank, leo nimejenga ukuta Amani Primary School, leo nimejenga ukuta Jomvu Primary School, leo nimejenga ukuta Kibarani na shule nyingi sana ambazo tumeweza kuzisaidia katika masala hayo. Lakini nakuuliza swali moja, kwa nini tujenge ukuta na wakati tuna majukumu ya kufanya mambo mengine ambayo yahitajika?
Naam.
Ina maana kwa kizungu twasema in terms of development lazima uwe na tamu inaitwa you prioritize.
Naam.
You prioritize.
Naam.
Pole, kizungu si mdomo wetu. Prioritize.
Naam.
Eh? Kwa hivyo unapata ile kitu ambayo unaiweka mbele. Kwa hivyo mimi nikisema tuna prioritize, ina maana badala ya kutengeza ukuta, na kuuliza kitu kimoja Tobi, leo ile ukuta ndefu ambayo tumetengeneza na machuma na kila kitu, waonaje ingekuwa tumetengeneza junior secondary ndani ya hiyo skuli ama madarasa ambayo tumeweza kutengeneza pale, tunge accommodate more students ambao wangekuwa pale ndani.
Ama madarasa na nini?
Lakini kwa ajili ya mambo ya encroachment, twa prioritize mikuta more than classrooms, ili leo tuweze kujenga classrooms hapa tuwajaze watoto. Lakini leo Badi yuko, kesho Badi aweza kuwa hayuko, ukaona watu wamevamia, watoto wetu wamekosa basic right ya kufanya ile.
Naam.
Kwa hivyo mimi kitu ambacho nakifanya leo na safeguard interest ya mtoto ambaye hakumbuki leo, lakini atakapokuja kuwa nafahamu atajua there was someone by the name Honorable Badi Twalib, he meant well for us, kwa sababu itakuwa bado nafasi wanao ya kusoma, na vile vile nimeangalia mbele, kwa sababu hatukufanya tu just in rhetoric kuonekana twende kufungua madarasa bila mpango. Hiyo tulisema no, hatuwezi kubali. Mfano mmoja ambao nakwambia kuwa tunafanya kazi kwa mpango. Kwa nini tutoe basari tarehe 29, 30 na 31?
Mwisho wa mwezi.
Na kuna watu wengine sitaki kusema sana pia walitoa bursaries kutoka wakati wa nyuma forms, kwa sababu sisi tunataka ku include everyone. Kabla hao watoto wengine hawajakwenda grade 10, kuna watoto ambao waliripoti na tulifanya mistake ile 2 years back, tukaona kuwa tumetoa bursaries lakini new entrants ambao waliripoti walikosa forms.
Kosa. Naam.
Lakini leo tukienda tukipeleka fomu zile kuanzia tarehe 29, 30 na 31, mtoto ambaye atakosa fomu ni yule ambaye mwenyewe hakuja shule. Lakini kila mtoto ambaye ameingia kwenye shule yangu atapata fomu na atasaidiwa na atapata pesa.
Naam.
Yes.
Kwa kuwa wewe ni mwanasiasa, nadhani itakuwa vizuri pia kuingilia siasa kiasi. Je, chama cha ODM kinapasuka na kuna mpango wa wanasiasa kutoka ukanda wa Pwani kuwa na chama chao?
Kitu ambacho nataka niseme, chama cha ODM hakipasuki.
Lakini kinadidimia.
Nice. Kina shake, si kwa kuwa kinadidimia, kina msukosuko. Kuna kudidimia na kuna msukosuko. Msukosuko, baba alishikilia chama, na baba katika kushikilia chama, kusema ule ukweli, Mungu alimjalia baba akiwa ni kiongozi mzuri ambaye alikuwa ana play role ya father figure.
Naam.
Kitambo cha Kokoo kikiwa na shida, alikuwa anaingilia haraka na kutatua. Na unajua yule mzee, kusema ule ukweli, mwaweza kaa watu 50 na watu 50 nyote ambao mmekaa, mkiondoka kila mmoja na simu yake wampigia.
Na hamkumwambia pale. Kwa hivyo kuna huyu amwambia Tobias, hiyo maneno umesikia Tobias. Kwa hivyo hiyo tulie tufanye kesho. Na mimi ambaye ni hoji nilikuwa pale pale na yeye, lakini wewe ujificha upija yako na mimi nampiga yangu. Sasa bado wewe wote maneno utafanya kesho kutwa. Na yule mwingine nimpigia wewe wacha hiyo baada ya wiki mbili tafanya hivi. Kwa hivyo alikuwa mzee ambaye ukitoka hapo unatoka umenyeshewa, kwa sababu alikuwa mzee ambaye alikuwa anajua kubalance life.
Kitoka hapo unatoka umenyeshewa.
Alikuwa mzee ambaye alikuwa watu wanamheshimu. Kwa hivyo kwa kuondoka ghafla kwa mzee lazima chama kiyumbe. Lakini kwa kitu kimoja ambacho nitasema, watu waishi kwa kuheshimiana.
Naam.
Watu waishi kwa kuheshimiana kwa sababu party leader wetu ambaye mpaka sasa ni mzee Oburu Odinga, na ambaye mzee Oburu Odinga tumheshimu akiwa mzee na akiwa vile vile ni mtu wa busara, kwa sababu is not a madman.
Odinga. Naam.
Kusema ule ukweli, mzee Oburu ana tajriba yake akiwa kama kiongozi. Wewe Toby Chanji ni mwanahabari. Mheshimiwa Oburu na Raila Amolo Odinga walikuwa wampishana kwa miaka. Oburu alikuwa juu, Raila alikuwa chini. Lakini kila akikaa alikuwa katika masala ya uongozi akinyenyekea kwa ndugu yake, kwa sababu alikuwa anampatia nguvu.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa viongozi sote, lazima tuwapatie nafasi wale ambao waweza kuwa viongozi.
Ndio.
Na vya kiongozi lazima kuwe na teamwork na kuwe na kitu inaitwa collective responsibility.
Naam.
Kama tupenda kweli chama, hatuwezi kumwachia kila kitu Dr. Oburu alafu tukalaumu leo Dr. Oburu afanya hivi, kwa sababu Dr. Oburu si jiwe wala si chuma.
Sababu mashambulizi mengi yanatoka kwa jamii yake.
Ndio hapo. Kwa hivyo kama tunampenda kweli, ni tuangalie pale ambapo pana gap, mwingine asimamie, aangalie ata move namna gani, kama vile yeye ambavyo kama mahali kuna kitu hata anaweza kutatua yeye, lakini akasimama akasema ni Raila Amolo Odinga ndio ambaye ametatua jambo kama lile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni lazima tupeane nafasi, ni lazima tumpe mzee nafasi, tusikatae kwa umri wake. Hivi sasa anahitaji pia kwa njia moja ama nyingine kupata total support ili kuona kwa watu wanaweza kumsaidia vipi. Lakini katika masala ya chama ni kitu cha kufanya kwa pamoja, sote tushikane na kila mmoja aweze kusimama ili kuona tuweze kusimamisha chama. Mheshimiwa Oburu mwenyewe kila siku yasema chama ni watu, chama si yeye.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha muhimu ambacho nasema, hata pia ile family umetaja, kwani ODM ya families? Si ODM ni chama cha kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja ana responsibility ya kuangalia anaweza kufanya namna gani ili kusimamia.
Sababu kuna wale wanakimezea mate.
Yes.
Babu Owino amesema yuko tayari kuwa party leader.
Aha.
Kwani huku tumeona pia Joho amesema anafaa, anastahili kuwa ndo kinara wa ODM.
Wajua katika mambo yote politics is about interest. Hakuna kitu kingine. Kwa hivyo katika maslahi, kila mmoja tukiangalia katika maslahi ata sema mimi nataka ama mimi ni hivi ama mimi ni hivi. Na pia dynamic ya Kenya inavyokwenda, system huwezi kuibadilisha kusema watumia formula ya Korea to pursue your agendas ama ya Amerika ku pursue your agendas. Kwa hivyo yoyote anayetaka ana haki, na katika yoyote yule ambaye anataka ana haki, kila mmoja ana haki ya kumuunga mkono kwa yule ambaye atakuwa anataka. Mfano kama mimi leo nimefanya kazi nikiwa kansela, Mheshimiwa Ali Hassan Joho alikuwa mbunge wa Kisauni.
Kisauni. Wakati ule Kisauni ilikuwa nafika hadi hapa Chuda.
Yes, no. Chuda hapa alikuwa Changamwe.
Ilikuwa, naam, ilikuwa Nyali. Nyali ilikuwa Kisauni.
Ilikuwa inafika mpaka Nyali. Hapa ilikuwa ni Changamwe mpaka pale Mmsha ilikuwa ni Changamwe Bridge, ilikuwa ni Changamwe. Hapa Spark ilikuwa ni Changamwe.
Changamwe.
Kwa hivyo hii sehemu yote ilikuwa ni Changamwe wakati ule.
Mvita yote ilikuwa Changamwe.
Mvita yote, Mvita ilikuja imekatwa vizuri sasa wakati wa hii 2013 ndio wakapawa island yao.
Naam.
Lakini leo nataka kusema mfano, nikisema politics is about interest, nimeeleza kwenye ufunguzi wa statement yangu, Mheshimiwa Joho nimefanya naye kazi clearing. Alafu vile vile nikiwa kansela yeye alikuwa ni mbunge. Mimi nikiwa mbunge yeye ni gavana wa mwaka kwanza. Nikapita tena, nikapita, yes, nikapita tena kama mbunge mara ya pili, akarudi kama gavana.
Na ashakuwa waziri, assistant minister.
Nimepita tena mbunge kwa mara ya tatu, anrudi kama waziri. Kwa hivyo leo ukiniuliza, tukizungumza politics is about interest, ukinambia mwingine ametaka na mwingine ametaka na Joho ametaka, wewe bado utamsupport nani?
Definitely nitakwambia nitamsupport Joho kwa sababu is a man ambaye nimefanya naye kazi siku zote.
Naam. Anasema rasilimali yake ameweka sana kwa chama
Is a man ameweka kweli kwa chama na ukweli katika kuweka.
na ODM wamekuwa ndio kiungo muhimu sana katika chama cha ODM katika kura ambazo zilipita ukanda wa Pwani.
Yes, amewekeza kweli kwa chama, amejitolea kweli kwa chama. Chama kimemcost Ali Hassan Joho, kwa sababu leo nikizungumza kuhusu chama kimemcost Ali Hassan Joho. Chanji leo nimefurahi sana kwa hii kipindi. Wewe unakumbuka Ali Hassan Joho alizuiwa na Uhuru Kenyatta kutoingia railway SGR.
Naam.
Dunia mzima yajua kama Hassan Ali Joho alizuiwa, lakini watu hawajui Hassan Joho alizuiwa na nani. Hassan Joho gari alilotumia ni KBU 747 G yangu, Prado ya blue, ndio ambayo tuliingia mimi na Hassan Joho. Hassan Joho kushikwa kutoingia ndani ya SGR, mimi ndio mbunge ambaye niko hapo, nilikuwa na yeye na Ibrahim Basafar na Nyerere na mama ambaye alitubembeleza sana, alikuwa OCS zamani, ni mkubwa siku hizi Nairobi, alikuwa analetwa aitwa Charity. Akatuambia mtabebwa hapa na helikopta ama mtabebwa na ndege mkileta ushindani, kwa sababu president yuaja na nyinyi mmefunga barabara.
Naam.
Kwa hivyo hiyo yote Hassan Joho henge yapata madhila yote hayo aliyapata kwa sababu kusacrifice kwa chama, akaonekana adui pande ile nyingine. Na siku hiyo ya kuzungumza maneno kiherehere ambaye ndo aliharibu mpango wote ni mtu aitwa Badi Twalib, kwa sababu pale Forodhani alipokuwa ndo yuwatafuta deputy governor wake ambaye ni Kingi
Naam.
pale Forodhani.
Akawa
Si mimi nilipoinuka ndo nikasema na kesho rais yuaja kule kwangu Miritini, lakini kitaeleweka. Mara wakasema tuone kama kitaeleweka, mara tukaeleweshwa sisi minajo. Kwa hivyo mimi nataka kusema kitu kimoja. Leo madhila yale aliyoyapata, shida ile aliyoipata ni kwa sababu ya chama. Kwa hivyo he invested in the party.
Naam.
It is very true. Na wako watu wengi ambao leo mimi nitasema kifikra wazungumza maneno yao, lakini kusema ule ukweli, ukinieleza na nikikwambia kwa politics is about interest, ni kwa kuwa kila mmoja yuangalia pale mahali gani ambapo ataweza kumsaidia kulingana na watu wake. Even now as we are talking, broad-based government imeingia.
Na tulikuwa tunakuja kwa hilo swali.
Yes, lakini in terms of development pia there is no equality, kwa sababu kila mmoja avuta kwake.
Naam. Na ndio tukaona kuna kama mwezi mmoja kumekuwa na mikutano mingi sana ya wabunge, wanasiasa kutoka ukanda wa Pwani. Kuna mpango wa kuwa na chama kimoja ama mikutano hii ni ya nini?
We are coming together as leaders. Kama viongozi wa Pwani, kwanza tumesema tulete umoja wetu. Despite kwa kila mmoja anatoka kwenye chama chake, lakini Pwani should come first. Na ajenda mpaka saa hizi, mimi nikiwa mbunge wa Jomvu, naona kuwa bado hatujaweza kuidrive vizuri. Serikali iliyoko pia ikitaka kututambua vizuri, ni lazima tuangalie kuwe na one major thing ifanyike ambayo haitakuwa interest ya constituency peke yake wala interest ya county peke yake, lakini one major thing ambayo itafanyika iwe ya ukanda wa Pwani.
Ya ukanda.
Kama vile Western leo wakizungumza huzungumza kuhusu miwa na sukari, kwa sababu huo ni ukanda, jambo ambalo lina wafaidi wote, lakini tunataka common problem to be solved ambayo anayetoka Lungalunga atahisi hili litatulika kwa watu wetu wa Pwani, anayetoka Lamu atahisi kwa his part and parcel wa ile, anayetoka Mombasa kama sisi tutahisi ya part and parcel ya ile.
Wagusa.
Lakini sasa utakuja gundua kuna kitu tunazungumza tunawafanyaje nyinyi Pwani mahali fulani.
Kama saizi madini ya Mrima ambayo yameanza kuleta joto sana, na ni madini ambayo wanasema hayapatikani kwingine kote.
Yes.
Yana thamani, lakini siasa zimeingia.
Siasa zimeingia kweli, na hizi siasa ukiziangalia time nyingine za tengeneza, time nyingine pia za haribu. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi nitazungumza hapa very frankly, madini ya Mrima
Kwale,
ya Kwale, Kenya Wildlife Service kwa Taita na sehemu nyingine, KPA kwa
Taita, Mombasa.
Kwa nini KPA ya watu wote Lakini vingine vya mahali fulani.
Mbuga ya wanyama nini nini nini.
Eh? Kama vya watu wote, kila kitu kitu. Naona acheka. Usiniambie ni controversial politician.
Hata feri ni ya watu wote.
Yes. Kwa sababu na experience. Nimekuwa kwa miaka 18 kwenye uongozi, and that's why you will never find this kind of a question. Mwenzako pale kwenye kamera ameniambia swali zuri hilo. Kwa sababu leo utakuta watu waika pressure pale, tutapata nini kwa KPA? Leo tunataka tuseme tukigawanya kwenye share ya KPA tutapata nini, ya Mrima tutapata nini, ya KWS itapata nini, ya madini fulani, ya mikoko alamu tutapata, tupate sote. Kila mmoja kinachotoka tukiweke kwenye meza, alafu tugawanyeni sote watu Coast. Tusione KPA peke yake ndio yetu sote, lakini nyingine kila mmoja yake. Hapana.
Naam.
Kwa hivyo jambo la muhimu, hayo yote yataweza kufaulu tukiwa na collective bargaining, tukiwa na umoja, unity ya kuangalia tutaweza kufanya vipi.
Na umoja. Naam.
Ndio unaona lile jibu langu la kwanza nililosema, serikali tukae chini tuangalie, je, kuna kitu gani ambacho tukikifanya kitakuwa twajihisi sote watu wa pwani kwa tumeweza kusaidika na hiyo jambo. Yes.
Haya, tukuje swala la broad based, mara nasikia one term, nasikia two term. Sijui msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu nataka kusema kuwa katika mambo ya broad based, sisi tumeshirikiana na serikali na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kulingana na ile hali mpaka saizi tumeona kuwa baba kabla hajafa alikuwa ametuacha tukiwa tumeshirikiana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na politics ni hesabu, kulingana na mpaka sisi wanaotaka kusema one term fikra zao, lakini sisi tunafanya kazi katika serikali ya broad based government na William Samoei Ruto, na ikiwa
Na labda kile ambacho hujaelezea ni kuwa kuna wakati mmoja pia ukiwa ODM kidogo ulienda kwa Ruto kisha ukarudi.
Umeniuliza swali zuri, ilikuwa nilikwepa kidogo. Sawa, ni kweli, kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto ni personal friend, na leo nikisema hivyo ni kumaanisha kuwa swali lako ulilosema ni kweli. Mpaka wakati ule niliweza kuadhibiwa, na ukienda kwa Google utaona kuwa Honorable Badi Twalib was de-whipped kwa as a matter of disciplinary action, wakati ule Ruto akiwa deputy president kwa association na yeye Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo pia jambo jingine ambalo nasema personally, Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi mnanihoji, is a personal friend. Rais wa hii nchi amekuja nyumbani kwangu mara mbili, twice. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekula lunch kwangu. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekula dinner kwangu, na leo hii nashukuru, ni juzi tu amenipatia pesa za kujenga mastadium. Leo Mheshimiwa William Samoei Ruto, barabara dual carriageway yatengenezwa A109 ya kuenda mpaka Mariakani, na tulipokwenda Mariakani kuilaunch on the other side, he gave me an opportunity personally, kwa sababu inaandikwa kwa Jomvu Mariakani Road, even if we were on the Mariakani side, lakini naambia wewe madamu ni mbunge wa Jomvu, you have to speak, na akatupa that nafasi ya kuweza kuongea. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio ameanzisha barabara ya Madafuni Rabai. Mheshimiwa William Samoei Ruto leo ninavyozungumza, awadi imetoka ya 70 million soko ambayo itatengenezwa pale mahali kunaitwa Fungashati kwa Swalehe Hali. Mheshimiwa William Samoei Ruto jana aliweza kuzungumza na wananchi, nikamwambia amendokeza ataka tuwe na housing project ambayo tuifanye pale kwa ward administrator Jomvu pale katika sehemu ya Jomvu Primary School. Mheshimiwa William Samoei Ruto personally, mulika mwizi hizi ambazo tuliweka kule kwetu ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa, kwa sababu leo kuna mtu umemprevent na majambazi wasimuue. Life ya mtu ni bora kuliko kitu nyingine yote.
Naam.
Lakini alitupa tuweke sehemu za Ganahola, tuweke sehemu nyingine mbalimbali ambayo tuweza kusaidiana na yeye. Vile vile nataka kuwaeleza watu wapate kujua, nilikuwa ni vile tu hatujayasema sana, lakini Mheshimiwa William Samoei Ruto alipochukua hatamu ya uongozi, nilimlilia nikawaambia SGR imejengwa, hakuna pati yoyote ya CSR ambayo imeweza kutengenezwa katika sehemu yetu. Alitaka sana tutengeneze a full fledged school sponsored by Chinese ambao walikuwa wanataka Kutengenezea hiyo, lakini hatukuweza kufaulu kwa wakati ule, lakini to appreciate the good work ile ambayo tunafanya na yeye na twashirikiana na yeye vizuri. Amekuja mara kadhaa tukiweza kusaidiana na yeye, na nataka kusema kuwa katika siku 3 hizi zinazokuja anaweza kuja hapa Mombasa tena, tutaweza kushirikiana na yeye kwenye hii Nyota program. Pia nampongeza kwa niaba ya vijana wetu, kwa sababu vijana hawana kazi na lazima tu create a conducive environment ya hawa vijana kuona tuweze kuwafanya vipi wakaweza kupata kazi, kwa sababu hivi sasa hawawezi watu wote wakaandikwa county, watu wote wakaandikwa KPA, watu wote wakaandikwa sijui mahali gani, lakini kazi nyingine za kujiajiri ndio unaona sasa yeye ametumia this tool hivi sasa kama Nyota program, ukaona kuwa kijana akipata nafasi ile, akipata pesa aweze kujienua na kuweza kujiendeleza kwenda mbele. Kwa hivyo katika broad based government nataka niseme kitu kimoja, tuiunga mkono kama viongozi na kama wanachama ambao tuko pale, kila mmoja na maoni yake, lakini so far mpaka saa hizi hatujaona matatizo yoyote pale, na kule tunakoelekea yataka ujiangalie, waelekea utafika wapi na nguvu gani ambayo itaweza kufikisha mahali fulani.
Naam. Naam.
The government of the day always ina so many added advantages ambazo ukitaka kuangalia zinaweza kusaidia.
Naam.
Na sisi tumesema either we be part of the government or we form the government. Lakini tusiseme tu we be part of the government or we form the government and baadaye to end up being in opposition.
Unakuwa mashabiki.
Mashabiki. Ushabiki wa opposition tushaufanya sana kama watu wa ODM.
Naam.
Hivi sasa hichi kijiti cha opposition sasa twaki hand over tuwapatie watu wengine nao washike wapate kwenda. Pia sisi hivi sasa tunataka kufanya mambo yetu. Kwa hivyo sisi jambo la muhimu ni kwa watu wetu, na mimi nakwambia ule ukweli Chanji, madhara ya kupinga 2017 mimi tatizo moja, kama wakumbuka, ingia kwenye Google, wewe wakumbuka vizuri sana, Marwa alisema mimi Rambo na Brigadia tushikwe, iko kwenye YouTube.
Naam.
Marwa kwenye YouTube kabla jua halijaanguka, Badi Twalib, Rambo na Brigadia washikwe. Kwani makosa yangu mimi nilifanya nini? Makosa yangu mimi kujialign myself na Ali Hassan Joho ambaye alikuwa ni bad card ya serikali, na kawa siwezi kumwacha mimi kama kiongozi wetu. Tukapinga mpaka tukamaliza miaka 5. SGR injengwa mpaka imalizika. Sisi tulileta ushindani, tukaulizwa na serikali, ushindani wenu nini? Ati tukajidaisha mambo ya kikwetu. Wa China hatuwataki, si wazuri. Tukachukuliwa tukapelekwa Japani. Tunkaa Japani 1.5 months. Tunkwenda tukurudi na lolote.
Naam.
Sasa tunkuja zetu mpaka hapa, SGR ishamalizika 2017, hakuna skuli, hakuna lolote.
Oh, mlipelekwa mkae huko na huku kunajengwa.
Huku kwa jengwa. Alafu kule si nyinyi mwajifanya hamtaki, nendeni huku mtuletee ripoti yenu ya Japani. Hakuna ripoti ya Japani, hakuna lolote. Skuli tukajengwa. Na kuelezea madhara ya kupinga. Instead of getting a project through SGR, project yetu ya Jomvu ikatengezwa kwa Ngozi Rai Kinango. So you ask yourself, ukitaka kupinga wapinga nini? Kuko kupinga, lakini kupinga kwa maslahi. Pinga, lakini kupinga kwako kutasaidia watu wako.
Wako.
Kwa hivyo tulipinga, time ikapotea, na hivi sasa madamu tuko katika serikali na serikali ndio mahali karibu kwa kusaidia watu wetu, our people will come first.
Sawa sawa.
Yes.
Kabla ya kuja kwa kumalizia na swala la rumba, kwa kifupi tu nataka tuzungumzie mbunge Junet na huu uteuzi wa Mama Ida Odinga. Je, ni kweli kuwa pesa zililiwa?
Hapana, mimi nataka kusema jana nilitoa statement yangu kali sana juu ya Mheshimiwa Junet Mohamed, na ikiwa kuna masala ya kuambiwa pesa zililiwa, ziliwa vipi? Kwa sababu leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amechaguliwa katika kila wakati, yaani kwa kizungu tunasema is a seasonal politician. Akiwa mbunge, akiwa prime minister, akiwa minister wa roads, akiwa nini, maana uchaguzi wajua nini. Na leo mimi nitakwambia Mwenye kuvaa kiatu ndio ambaye wajua kiatu kinambana mahali gani. For any leader ambaye ameenda katika uchaguzi ama for any good leader ambaye amefanya jambo lolote, lazima awe na kitu inaitwa postmortem. Anakaa what went wrong, mahali fulani imeenda vibaya namna gani. Kwa hivyo leo hii ikiwa Raila Amolo Odinga hakuwa na wazimu, aliishi namna alivyoishi na akaenda election na elections zikaenda namna zilivyoenda, lakini baadaye the same Junet Mohamed na the same Raila Odinga ambaye ndio alikuwa presidential candidate, ambaye watu wasema Junet amemfanya Raila akakosa urais. Vipi Raila amwamini Junet kumpatia minority leader? Vipi mpaka kufa kwake hakuna siku ambayo tulisema, watu tu ndio wasema, oh, wajua yuko na mzee tu, kwa hivi
Alikuwa huku mzee akiwa India.
alikuwa huku mzee akiwa India, mbona hakufanya hivi, mbona hakufanya namna gani? Lakini ule ukweli ni kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akufa wakati hakumdenounce Junet, ndio wakati siku ya kwanza sisi tukenda kwenda kumzika Mheshimiwa Raila, na namshukuru Mungu kwa mimi nilikuwa katika that historical part, kwa sababu niliattend hiyo mazishi. Junet akasema vile vile kwa najua watu wengi wasema mimi sasa ninakuwa political orphan, kwa sababu watu wengi walikuwa wajua kama yeye yuko karibu na nani, na mzee.
Sababu aliambiwa hata na Junior, Raila Odinga Junior, kwamba wale political orphans, Junet wakusanye.
Yes. Yes. Kwa hivyo mimi nataka kusema ikiwa ni masala ya kula pesa, hayo maneno propaganda, kila mmoja anaweza kuzungumza. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Katika politics, propaganda is one of the most important tools that someone can use. Kwa sababu kabla hawajataka kukunyonga, kwanza kupaka matope, wakakuweka kwenye ninino.
Wanaonekana.
Pole kwa kutaja hiyo, narudia, sitaki kutaja nyingine. Pole, mimi mwanasiasa, unajua ni kiongozi wa kitaifa, sitaki kusema nini. Beg pardon on that.
Inaeleweka.
Lakini nataka kusema kwa kuna serikali nyingine wakiwa wataka kukufanyia, watakupaka kila aina ya matope. Lakini katika siasa maneno haya ni propaganda tu ya kawaida. Imeambiwa kwanza amekula pesa. Alafu kuna mwingine akaja akasema alikuwa asubuhi kuna baba, lakini jioni huenda na list ya maagent, yuonekana pale State House na list ya maagent.
Usiku anaonekana pale State House.
Huyo anayesema maneno hayo yeye mwenyewe alikuwa apigania ugavana. Sasa yeye kama alijua ile list ya maagent kwa kuja iko pale, mbona yeye akaanguka? Sasa akachukua tu list ya maagent pia akapita. Kwa hivyo mambo mengine hayaingia akilini. Watu wajizungumzia tu kwa sababu just for the sake ya kutaka kuzungumza.
Ya kuongea. Uteuzi wa Mama Ida.
Ni uteuzi mzuri kwa sababu hatukatai kwa Mama Ida ni servant leader.
Sababu wengine wanasema angepewa uwaziri.
No, wajua katika
Na wengine wanasema italeta conflict kati yake na Winnie.
haileti conflict kwa sababu Mama Ida hakuwa tu housewife. Mama Ida alikuwa kwenye public life also.
Kwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu. Mama Ida kando na kuwa mwalimu amejishughulisha na mambo mengi ambayo ya kusaidia. Mama Ida kupitia foundation yake, mambo mengine pengine watu wengine hawaoni, lakini anatoa huduma pande ile. Mama Ida kwa mambo pia ya kanisa ameweza pia kushirikiana katika madhehebu fulani ambayo ameweza kuwa forefront yale maneno. Kwa hivyo akichaguliwa kule katika United Nations si jambo geni. Kwa hivyo sisi tutachukua fursa hii kama Mheshimiwa Badi, kwa niaba yangu na niaba ya watu wa Jomvu, kuweza kumpatia kongole na kumpongeza Mama Ida Odinga sana kwa uteuzi wake, na vile vile pia kumpongeza Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kuweza kumchagua Mama Ida kwa sababu amenyosha mkono mahali ambapo kwa wengi labda walikuwa hawatarajii.
Naam.
Kwa hivyo as a leader namwambia umefanya jambo la maana sana.
Najua ni mwanasiasa.
Ne.
Kama haufanyi siasa, unajishughulisha nini? Kitu gani ambacho unapenda?
Mimi kama sifanyi siasa, kusema ule ukweli, nilizungumza tangu mara ya kwanza. Mimi ni mmiliki wa kwa ndege ya Badi.
Kwa hivyo ukiingia kwa Google utaona kwa ndege ya Badi. Na mara nyingi sana nataka kusema kuwa nimewapa nafasi wale ambao wananisimamia kwa biashara, lakini mimi mwenyewe ni mahali ambapo napenda kwenda kukaa nipumzike kidogo. Pia vile vile mimi ni mfugaji na angalia angalia hapa na pale kwenye mambo ya ufugaji.
Naam. Tueleze kidogo pia chakula ambacho unapenda na muziki.
Alafu mimi napenda wali na nyama. Mimi jamaa mtee.
Alafu kimuziki tunajua wengi watachukulia labda kwa kuwa unatoka ukanda huu wa pwani, utapenda taarabu, utapenda chakacha, utapenda bango. Ikawaje ukapenda sana muziki wa rumba?
Leo nataka kuweka wazi watu wapate kunielewa vizuri. Mimi nilipokuwa nafanya kazi Kenuga General Agencies 1998 huko kuelekea, nilikuwa sana kampuni yetu haifanyi local cargo, ilikuwa tunafanya transit cargo. Kwa hivyo mara nyingi sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa wafanyabiashara wa Uganda na Congo. Kwa hivyo mimi sana ukitizama kama wakati wa kufanya biashara Congo, kuna mfanyabiashara akiitwa Katembo Musavuli.
Naam.
Katembo Musavuli alikuwa ni mwanabiashara mkubwa sana Seteraka kule Congo Butembo, na yeye alikuwa rafiki wa Laurent Kabila, baba yake Joseph Kabila pia ambaye alikuwa hapa.
Naam.
Tulifanya na wao kazi ambao walikuwa wanafanya na hiyo kazi. Vile vile ukienda zako Kampala, BMK, kampuni ambayo inakuwa BMK ni kampuni kubwa iko mpaka saizi pale Uganda. Sisi ndio tulikuwa tukiclear mali yao. Alafu vile vile Uganda, kando na Serena, kuna hoteli inaitwa Hotel Africana. Kila kitu ambacho kimekuwa imported pale Hotel Africana, shipping line, bill of lading, mimi ndio ambaye nime deal nazo.
Oh, umekuwa Uganda Uganda hapo sana.
Yes. Kwa hivyo bill of lading zote, kwa sababu unapata bill of lading ambayo ndio inakuonesha ni mali ya mtu fulani, unakwenda kwa shipping line unapata delivery order. Delivery order huwezi kuipata mpaka uisaini. Kwa hivyo zote ilikuwa na signature, mimi nilikuwa authorized na kampuni yetu kusign kwa hiyo kitu.
Wanamuziki gani watajika wa Kongo ambao unapenda sana muziki yao?
Mimi nampenda Ferre Gola kama nilivyosema, napenda Papa Wemba, napenda Koffi Olomide, napenda Héritier Watanabe. Huyo ni kijana mzuri sana.
Sijamsikia huyo.
Kijana mzuri sana. Napenda Zulema kwa sababu Zulema alikufa 2 years ago, na vile vile napenda Madilu System. Kwa ufupi, mimi siwezi boeka na Congo music.
Naam.
Mimi nasema rumba ni bie, yani rumba ni bie.
Ni BA.
Kwa hivyo mimi ukaniekea rumba, naweza safiri na wewe hata mahali fulani kokote kule, lakini bora mimi niwe nasikiza rumba.
Naam. Ujumbe wako wa mwisho wa wanajomvu, wa Mombasa, wa Pwani.
Ujumbe wangu wanajomvu, nawaambia asanteni sana kwa kuweza kuniamini, kunichagua kwa kipindi cha tatu. Na vile vile nataka kusema wanajomvu, hakuna kitu nyingine yoyote ya kulipa zaidi kwenu isipokuwa ni kuwapa huduma bora. Kwa hivyo nataka niwaambie, nachukua fursa hii, tarehe 29, 30 na 31 tutakuwa na zoezi ya mambo ya basari ya elimu kama nilivyotangaza mwanzo, sitaki kurudia. Na vile vile nataka kuwapa nyinyi shukrani kwa sababu hii nafasi mlionipa, wazungu wasema if it were not for you to give me cooperation na support, hakuna kitu ambacho tungeweza kufanya. Tulikuwa na shida shida hapa na pale kitambo, lakini wanajomvu nawashukuru kwa muda huu tunafanya kazi bila shida yoyote, twawasiliana vizuri, twaona pale mahali ambapo kuna shida zetu tutakutatua, tutaweza kutatua pamoja. Nataka pia kuiambia County Government of Mombasa na vile vile Coast Water kuwa hivi sasa shida sio Jomvu peke yake, ya maji ni mahali kwingi sana ambao watu wako nayo. Huduma tunapoitoa lazima tuitoe tukiangalia mbele. Sisi kesho ni masuhulia kwa Mwenyezi Mungu. Watu watakapokuwa wameteseka, we never know, lakini kesho kuna mwingine afariki somewhere, sababu ni maji, kwa sababu alikuwa hakuna maji na akanywa maji machafu akamshikia ugonjwa, akaenda hospitali, akaenda hospitali, akaenda kafa pale. Kwa hivyo ukiitizama itakwenda mbali, mwisho pia zitakuja tuhukumu. Kwa hivyo jambo la muhimu, nataka serikali kuu na serikali za kaunti Tuwajibike ili kuona tunaweza namna gani tukaweza kusaidia watu wetu. Na vile vile nataka kuambia watu wangu wa Jomvu, mwaka 2027 nitakuwa vile vile kuwaomba nafasi ya kuweza kuwahudumikia ili kuona kuwa to iron out yale ambayo tunataka kufanya, tuone kuwa tumeweza kumaliza. Ndani ya Jomvu kuna mengi ambayo tumefanya. Pole Chanji nimesema, lakini sikuwamaliza kwa sababu ni mengi. Jomvu 2013 tukiiunda, askari wanne walikufa. Tena hawakufa kwa kuwa walikuwa wagonjwa, walikatwa shingo wawili. Tukasema hii mambo ya security haiwezi kutokea tena Jomvu under my leadership. Leo every ward ndani ya Jomvu, wakati tulipokuwa tukichukua tutumia huduma ya polisi Changamwe, leo kila ward ina police station imejenga kamili. Jomvu kuna police station Miritini, Mikindani kuna police station. Nimeongeza nyingine sasa kutengeneza sehemu ya Lina. Leo nakwambia naenda provincial headquarters, mahali kwenye list incidences za mambo ya utovu wa usalama ni Jomvu. Kwa hivyo Jomvu is the best place to live, na Jomvu ni mahali pazuri pa kuishi. Na leo nataka niwaambie, tulikuwa na watu 70,000 peke yake tukichukua. Leo kuna watu karibu 185,000, kwa sababu kila siku Jomvu watu wajenga, na Jomvu watu tumewapa free hand, jenga, fanya biashara, msipigane. Ukitizama we Tobi ni mwanahabari wa kutajika, wewe wajua kama kulikuwa na anaitwa Baby nani yule kule alichukuliwa pigwa risasi kwa kanisa akachukuliwa na Sonko, Baby Pendo sijui kama wale wa Nairobi na wengine, sehemu nyingi ambazo kulikuwa kuna shida.
Baby Pendo ule Nairobi, lakini kuna naam,
Lakini leo mimi napongeza watu wangu wa Jomvu, hakuna vita vya kidini, hakuna vita vya kabila. Jana nimetoa stern warning sehemu hiyo ambayo nilisikia kuna jamaa mmoja akaongezeka wa pili kupigwa mapanga kwa ajili ya kesi za mashamba. Tukasema hiyo si suluhisho. Nilienda na security team jana mwenyewe na tukaweza kutatua hiyo tatizo, na tukapata feedback leo kwa kila mmoja asema mbunge wetu amesema hivi na tunafuata. Na hiyo ndio raha ya uongozi, kwa sababu unasikiza wenzako wanasema mbunge amesema sauti hii, tunafuata sauti hii. Na mbunge huyo sio mwingine ni Badi Twalib aka kijana mwepesi Garang Dima Bior, mzee Fula Ngenge, ndio mimi hapa ambaye niko Jomvu.
ni Fula. Naam, bila shaka sina la ziada na kushukuru kwa muda ambao tumekuwa nao. Inakaribia saa 3 usiku na tunashukuru sana kwa kufika hapa, na tunaomba siku nyingine pia tutakuwa na mahojiano mengine.
Yes, mimi nakushukuru sana. Amina, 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 amina. Mimi nakushukuru sana kwa sababu hii ndio njia bora. Hatuwezi kuwafikia wananchi wetu kwa kila mahali, lakini hiki ni chombo ambacho tukitumia wananchi wetu tutaweza kuwapatia taaluma na kuwaonesha kwa sehemu yao kunaendelea nini.
Naam.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Shukrani mheshimiwa. Na wamekuwa ni mbunge wa eneo bunge la Jomvu Badi Twalib, maarufu Fula Ngenge, kituelezea tu, tumechambua masuala mengi tu kuhusiana naye, kuhusiana na siasa na vile vile kuhusiana na ukanda huu wa Pwani.
Asante.
Shukran.